Mziki TV tulikuwa katika eneo hili la Wizara ya Maliasili na Utalii, na kubwa zaidi kuonyesha kile ambacho kiendelea katika shamba hili la wanyamapori. Tumejionea mengi zaidi, lakini kila mmoja alituweza kutupa sifa ya kila mnyama na kila ndege ambaye anaishi katika mazingira haya. Na sasa hivi tumefika katika banda la simba. Kuna aina mbili za simba hapa tumeona. Je, na ndugu yetu hapa anaweza kutuelezea kwa kina kuhusiana na simba, sifa zake na wako aina ngapi simba hao, na wanaishi miaka mingapi wakiwa katika zoo, lakini pia wakiwa nje na wakiwa porini wanachukua miaka mingapi kuishi hapa duniani. Habari yako mkuu?
Salama, habari ya kazi?
Salama mzima.
Mimi mzima.
Kwa niaba ya watazamaji wa IK Mziki TV watakaofahamu unaitwa nani na upo katika banda la simba, utuelezee pengine simba sifa zake ni zipi?
Mimi naitwa Tumsime Felician, ni afisa wa wanyamapori natoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, na niko hapa kwa ajili ya kuonesha wanyama kwa wananchi, hasa wale ambao hawawezi kufika kwenye hifadhi zetu. Wakipita kwenye mabanda haya wanaweza kaona wanyama wachache wachache, lakini kwa mifano yao halisi. Na tunawakaribisha sana kwamba ukiona sasa simba hapa uje porini uweze kuwaona wakiwa kwenye mazingira yao halisi. Maana hapa tumewafungia, kimsingi hatuwezi kuona tabia zao kwa sasa, namna wanavyowinda, namna wanavyoishi, ila tunaweza tukawaelezea historia fupi kuhusu tabia za wanyama simba. Sawa? Simba tuna simba dume na simba jike, na simba ni jamii ya paka wakubwa, ndio paka mkubwa kuliko aina ya wanyama paka. Sawa? Kwa tuna simba ambao wanapatikana kaskazini, kwa maana ya mikoa ya kaskazini mwa Tanzania, lakini tuna simba ambao wanapatikana kusini. Wale ambao wako kaskazini, madume yanakuwa na manyoya mengi, akiwa mkubwa anakuwa na manyoya mengi, lakini kwa wanyama ambao wanapatikana kusini, hasa Selous, madume wanakuwa na manyoya machache. Sawa? Kwa ujumla simba wanapatikana maeneo yote Afrika, lakini Tanzania tunaongoza kwa kuwa na simba wengi.
Wengi sana.
Ndio. Simba wanapatikana katika makundi makubwa ya kuanzia simba wawili mpaka 15, na wanaweza kuwa ni dume na majike. Au wanaweza kuwa kwenye kundi wanaweza kuwepo madume matatu, lakini dume moja lazima awe kiongozi. Sawa? Dume moja ambaye anakuwa kiongozi ndio anayekuwa anazalisha. Tuko pamoja? Na pala ambapo yule dume atazeeka, vijana wanaweza kumpiga akatoka kwenye kundi akaenda kujiunga na simba wenzake wazee. Kwa akawa na grupu la wazee wanapiga story huko pembeni. Kijana ambaye atakuwa na nguvu atachukua kundi, atakuwa ndo baba wa kundi. Simba dume ana tabia kwamba akichukua kundi la majike, kama kuna vitoto vidogo ataviua, au kama kuna jike ambaye ameshapandwa kama akimpanda yule basi atatoa zile mbegu kwa jike, atatoa zile mbegu atazimwaga nje, afu ataweka za kwake. Kwani akiwa na jike ambaye yuko kwenye joto anaweza akapanda hata mara tatu ndani ya saa moja. Kwa kila baada ya muda kidogo anapanda ili aweze kuweka mbegu zake, kuhakikisha kwamba watoto wanaozaliwa watakuwa watoto wake.
Labda hapo kabla hatujafika mbali kwenye akikuta pengine jike ambaye alishawekezwa mbegu anazitoa kwa namna gani ili aweke za kwake sasa?
Anao uwezo, yani manake akipanda anazichota ndani, anamwaga nje, afu anaingia tena anaweka za kwake. Ndio.
Na anajuaje sasa kama jike huyo kashapandwa?
Atajua kwa sababu ina maana inawezekana kuna dume ambaye alikuwa anatawala lile kundi. Sawa? Kwa kama wamepigana na yule jike kweli alikuwa kwenye joto, atakuwa na wasiwasi kwamba huyu ameshapandwa. Na kama kuna vitoto vidogo ambavyo viko kwenye kundi hilo anaviua. Japo majike, kwa sababu unajua mama yeyote, awe ni binadamu, awe ni ndege, awe ni mnyama, yeye ndio mlinzi wa kwanza wa watoto. Anapenda watoto wake sana. Kwa hiyo jike atajitahidi sana, kama ameshazaa watoto wake atajificha mpaka watoto wawe wakubwa ndo atarudi kwenye kundi. Ndio. Kwa hiyo jike anaweza kuzaa watoto wawili mpaka 6. Kama ni bado mdogo na ndo ameanza kuzalisha, anaweza kuzaa vitoto viwili mpaka 6. Lakini mara nyingi vitoto vinavyozaliwa utakuta ni wawili mpaka 4 kwa mara moja.
Kwa mara moja. Na Kwa mwaka simba anaweza kazaa mara ngapi?
Kwa mwaka simba atazaa mara moja, kwa sababu akishapata mimba anaweza kuzaa baada ya siku 111. 110 mpaka siku 111. Ndio.
Sifa zake sasa simba anapokuwa ana mimba sasa, simba jike anapokuwa na mimba anakuwa yuko vipi katika mazingira ya kawaida?
Mnyama yeyote akishapandwa akapata mimba, maisha ya kawaida yanaendelea. Kwa ataendelea kuwinda, ataendelea kujumuika na wanyama wengine na hawezi kupandwa tena mpaka atakapozaa tena.
Kwa hiyo wanyama kama simba tofauti yao na binadamu tofauti kabisa.
Wanyama ni tofauti, wanyama ndege ni tofauti na binadamu. Wao wanapandana kwa ajili ya kuzaa, sio kwa ajili ya starehe. Lakini binadamu muda wote anataka kufanya hicho kitu.
Okay. Turudi katika simba ambao wako hapa. Simba ambao wako hapa tunaona hawana manyoya mengi sana. Ni aina gani ya simba hawa ambao hawana manyoya mengi?
Hawa simba hawana manyoya mengi. Kwanza yule simba ambaye yuko banda la kule bado ni kijana, kwa manyoya bado yanaendelea kukua.
Ndio. Okay.
Alafu ambaye yuko banda hili ni jike. Jike hawi na manyoya. Jike hawi na manyoya. Anayekuwa na manyoya ni dume peke yake. Ndio.
Madhara yake sasa, mheshimiwa, wanapokuwa katika hifadhi pengine hakuna madhara makubwa kwa wanaosimamia au kwa wale ambao wanakwenda kuwatembelea zile hifadhi. Unaposema hapa ni kionjo tu, pengine wakija kwenye hifadhi wataona live na wataona maisha yao halisi. Je, kuna watu wengine wanaogopa kufika kwenye hifadhi kwa sababu simba anaweza katoka kule akamfuata yeye. Je, hili liko vipi?
Kwanza kabisa unapokuja hifadhini unashauriwa utembee kwenye gari, usitembee kwa mguu. Sawa? Kwa sababu ukitembea kwa mguu unaweza ukakutana na simba au mnyama mwingine yeyote kwenye kona au kwenye kichaka akakuzuru. Ila ukiwa kwenye gari dereva atakimbia, utamwacha. Lakini kimsingi mnyama yeyote yule ni hatari pale ambapo unamsogelea zaidi. Lazima iwepo nafasi, au kwa Kiingereza tunaita flight distance between an animal and a person. Kwa ile nafasi lazima uhakikishe kwamba inaendelea kuwepo kati yako na mnyama. Ukimsogelea zaidi na yeye akawa hana sehemu ya kuweza kukimbilia, atajihami. Kwa kama ni simba ataweza kukuchukua.
Okay.
Ndio.
Turudi katika chakula, naona tafuta wanyama wengi sana wanakula vyakula tofauti tofauti sana. Je, simba yeye chakula chake haswa ambacho anakipenda zaidi ni kipi?
Simba anakula nyama hasa.
Basi.
Simba anakula nyama hasa. Pale wanaposema kwamba simba akikosa hula nyasi, hivyo ni vionjo tu. Hawezi kula nyasi akashiba kabisa. Simba anakula nyama. Simba mla nyama, simba anakula nyama.
Okay. So, turudi sasa katika harakati za maisha yake ya simba.
Ndio.
Simba anaweza kaishi kuanzia umri wa miaka mingapi na pengine 5, 10 au miaka mingapi anaishi?
Simba akiwa porini anaweza kuishi mpaka miaka 10, lakini kama anafugwa anaweza kuishi mpaka miaka 15. Ndio.
Ni kwa nini sasa tumeona katika tabia nyingi sana za wanyama ambao wanafugwa miaka yao inaanzia 15 hadi 20, lakini anapokuwa nje na zoo anakuwa anaishi miaka michache sana?
Akiwa porini anakutana na misukosuko mingi. Kwa hiyo kuna kukosa chakula, lakini pia anaweza akapata magonjwa na asipate kutibiwa, ila kama anafugwa, kwanza analetewa chakula kiulaini. Kwa hiyo hatumii nguvu nyingi kutafuta chakula. Lakini pia akiumwa anatibiwa, ila kule porini anaweza akaumwa usimuone na mwisho wa siku akawa na kule kuna competition kubwa katika utafutaji. Unaona? Na madume anaweza akawa ni mengi anagombania kwa akajeruhiwa, au anaweza akajeruhiwa na nyati wakati mwingine akafa kabla ya umri wake kuisha.
Na tumezoea kama simba, chui, fisi wanapokuwa pengine wako uhuru zaidi, wanakuwa na uhuru zaidi wa kutafuta, na wanapokuwa huko pengine umenyima ile misuli yao na spidi zao, pengine wanakuwa wanapungua kitu fulani katika maisha yao. Kuna kitu ambacho kinapungua katika mazingira yao yale. Kwa mfano kama mimi nilikuwa mchezaji nikakaa muda mrefu sijacheza na kwa napungua quality ya uchezaji. Je, simba anapokuwa sasa hapati uhuru pengine wa kumove kwenda kutafuta chakula na analetewa sasa hivi, anakuwa yeye kama beki tatu analetewa tu pale anakula. Hakuna kitu ambacho kinapungua katika maisha yake na katika harakati zake za maisha.
Yaani kimsingi hapa simba alipo hapa ni kwa ajili ya maonesho tu. Lakini katika hali halisi tunapokuwa tunamfuga hatumwachii nafasi ndogo kama tulivyoacha hapa.
Okay.
Tunamwachia nafasi kubwa ambapo anaweza akajitanua, akafanya mazoezi, akakimbia kimbia. Ndio.
Pengine kwa kumalizia, Mheshimiwa, wito wako ni upi kwa Watanzania na kwa jamii yetu kwa ujumla kuhusiana na maonyesho haya Sabasaba, lakini pia kupitia wanyamapori? Tunaona umeeleza kwa kina zaidi, lakini pia wito wako ni upi kwa Watanzania kwa ujumla ambao wanatamani kufika katika viwanja mbalimbali ili kuja kutembelea hifadhi mbalimbali ambazo ziko hapa nchini Tanzania?
Kwa kweli tunawakaribisha sana Watanzania. Tunavyo vivutio vingi sana. Tunawakaribisha kwa ajili ya utalii wa ndani, tuweze kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu ambaye ndio jemedari, amiri jeshi mkuu, lakini ni namba moja katika kutangaza utalii. Nadhani mmeisikia The Royal Tour. Kwa sisi Watanzania tuweze kumsapoti rais, tuje tukaone vivutio vyetu kabla hata wageni hawajaja. Kwa karibuni sana, karibuni Sabasaba, karibuni mapori ya akiba yanayosimamiwa na TAWA, lakini pia mbuga za wanyama zinazosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Wanyama ni wetu sote.
Okay, nakushukuru sana.
Asante sana.
Natamani siku nikija nipatie kitoweo cha wanyamapori.
Ndiyo, huduma hiyo inapatikana katika pori la Pande hapa karibu Dar es Salaam. Ndiyo, huwa wanatangaza siku ambazo kunakuwa kuna nyama choma. Unaweza ukaenda pale, kuna kiingilio kidogo, unapata nyama choma kabisa.
Okay, nashukuru sana.
Karibu sana, karibu sana.
Na mtazamaji wa IK Mziki TV, bila shaka umefurahi mengi sana kuona hiki ambacho ameelezea mheshimiwa kuhusiana na wanyamapori. Nami bila kusahau, hadi hapa hatuna la ziada na kutakia siku njema na kwaheri.